Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kimetangaza operesheni dhidi ya wamiliki wa magari binafsi wanaotumia namba zisizo rasmi na ambazo hazina usajili kwenye kumbukumbu za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, pamoja na magari binafsi yaliyoweka taa za vimulimuli na ving'ora bila kupata vibali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Na madereva hao walioweka namba hizo waziondoe mara moja kabla hawajaingia kwenye misukosuko.
Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema wamiliki wote wa magari binafsi wasiokuwa na vibali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani waliofunga ving'ora, taa za vimulimuli waondoe mara moja.
Nawakumbusha wananchi kwamba magari yanayoweza kutumia ving'ora ni yale magari ya dharura, magari ya kubeba wagonjwa ambayo ni ambulance, magari ya zimamoto na magari ya vyombo vya ulinzi na usalama. Magari mengine ni yale yaliyopatiwa kibali na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Magari hayo ni ya viongozi wakuu wa kitaifa ambao wanaeleweka. Kwa watu wengine wenye kuhitaji kutumia ving'ora kutokana na dharura walizopata, wanapaswa kuomba kibali kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye atatoa maelekezo, na endapo itakuwa imeruhusiwa basi wataruhusiwa kufanya hivyo.
Aidha, Kamanda Mutafungwa ameagiza kuanza kwa operesheni hiyo kutokana na baadhi ya kutumia namba hizo zisizo rasmi kufanyia uhalifu.
Omba wamiliki, madereva na wananchi wote kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika operesheni hii kali ambayo imelenga kwenye usimamizi wa sheria za usalama barabarani na kukomesha kabisa tabia hizi ambazo pia zinaweza kuchangia matukio ya kihalifu, kwani watu wanaweza kutenda matukio ya kihalifu kisha kufanikiwa kutoroka kwa kutumia magari yenye namba hizo za bandia. Tunawataka wakuu wa idara, taasisi na mashirika, asasi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumia namba hizi kusimamisha mara moja matumizi ya namba hizo ambazo wameziweka pasipo kufata utaratibu wa kisheria.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Jeshi la